Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mtazamaji unayenitazama, ijapokuwa mwanga wangu sio mzuri kutokana na hali ya jua ni kali, lakini nitaomba usikilize tu maneno ya Mungu. Napenda nisome kile kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa kwanza. Tutasoma. Akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Huku wakimjaribu. Je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika neno la Mungu tunaona kwamba Yesu alikuwa akifanya huduma ya kuhubiri, na Mafarisayo wanakuja kwa kumjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Lakini Yesu anawauliza, je, kwani Musa aliwaamuru nini? Wao wanajibu akamwambia, Musa alituamuru tuandike hati ya talaka. Yesu Kristo anawajibu anawaambia, aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo kuumbwa ulimwengu huu haikuwa hivyo. Kwa maana hiyo ndio maana imeandikwa, mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe na mmewe, nao watakuwa mwili mmoja, bali si wawili tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwamba mwanadamu anakuwa na tamaa kupita kiasi. Yaani anawekewa sheria hii, yeye anaitafutia pa kutokea, kwamba ni lazima iwe hivi. Yesu anaonyesha kwamba kuachana hakutakiwi mbele za Mungu, lakini wao wanataka kulazimisha ionekane kama ni halali. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu umefikia mahala umeoa, na katika swala la kuoa unaona kabisa kwamba labda huu tena hanitoshi, bora nitafute wengine. Kwa hiyo kwa sababu ya tamaa ya kibinadamu, mwanadamu anaamua kuanza kufanya masuala ya kuoa wake wengi kwa sababu ya tamaa. Lakini Yesu anasema kwamba tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa ina maana Mungu hapendi kuachana. Mungu anachukia kuachana. Lakini wanadamu ndio wanalazimisha kuoa, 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 kuoa. Lakini kwa Mungu tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa nataka nikuambie kama Mkristo mahala ulipo, kama ulikuwa na mke wako lakini umeamua kumwacha kwa sababu ya kuambiwa eti, katika maandiko mengine huku Yesu anasema kuwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ina maana hawa watu walimwamrisha Musa. Musa aliwaeleza vizuri tu kwamba jamani, hapana, hatutaki kutengana. Wao wakalazimisha. Kwa sababu ya kulazimisha, basi Musa akawaambia basi amwandikieni hati ya talaka. Lakini haikuwa hivyo. Kwa wao wameiona kama ndo halali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndugu mtazamaji unayenitazama na wewe unayenisikiliza, najua umeoa na una mke wako, lakini unataka kumwacha kwa sababu tu umeona nje pamenoga.
Sio vizuri. Mungu anachukia kuachana. Kama kuna tatizo lolote mlilo nalo la utofauti, basi jaribu kuyamaliza ili muendelee kuishi salama na mke wako na mlee watoto kwa pamoja. Lakini swala la kutengana Mungu analichukia. Hakuna talaka katika Ukristo, talaka haipo. Kama unaweka talaka ni kwa nguvu zako we mwenyewe, lakini haipo. Kwa sababu gani? Mungu hapendi kuachana. Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo na kingine kinasema kwamba ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Kwa sababu mwanadamu amekuwa ni mgumu, ndio kwa maana Musa akawaruhusu, haya basi andikeni hata talaka. Lakini tunaona katika maandiko kwamba Mungu anasema nini? Anachukia. Kwa hakuna kuachana. Mnapofunga ndoa na kuwa pamoja, hakuna kuachana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tujitahidi sana katika kufata maagizo yake Mwenyezi Mungu. Tukiyafata tutaishi kwa amani kwenye ndoa zetu. Naitwa mtumishi wa Mungu Frenki. Namba zangu ni 0712052947 plus 255 kama uko nje unaanza 712052947. Shukrani na asanteni.